Vipi, huwa ukisikia hiyo melody na kukumbusha wapi? Najua wengi mmeshatambua huu wimbo ni wa kwenye movie gani. Kama wewe ni mpenzi na mfuatiliaji wa filamu za Kihindi na hujawahi kuiona hii filamu, basi mimi nakupa pole sana. Filamu hii inaitwa Kuch Kuch Hota Hai, ni moja ya filamu pendwa kabisa kutoka India. Achilia mbali mvuto wake, lakini pia filamu hii imekuwa ni moja ya filamu kutoka India iliyofungua milango ya filamu za India kupenya na kupata mashabiki wapya kutoka kila pande ya dunia. Umaarufu wa filamu hii ulitufanya tuamini mapenzi ya kweli yapo India tu. Ndio maana kukawepo na ule usemi unaosema kwamba usiniletee mapenzi ya Kihindi. Hapo ilikuwa kabla watu hawajaanza kufuatilia filamu na tamthilia za Kikorea ambazo zimewafanya wadada zetu waamini mapenzi ya kweli yapo Korea. Filamu hii ukiangalia kama una hisia za karibu, hakika lazima utokwe na machozi. Hebu niambie, wewe ni mmoja kati ya watu waliotokwa machozi wakati wanaangalia filamu hii, au wewe ndo wale watu wenye mioyo ya ki Adolf Hitler? Filamu hii ya Kuch Kuch Hota Hai imetoka mwaka 1998 ikiwa imeandikwa na kuongozwa na Karan Johar chini ya kampuni ya Dharma Productions ambayo ilikuwa inamilikiwa na Yash Johar ambaye ni baba wa Karan. Stars wa filamu hiyo ni Shah Rukh Khan, Kajol, Rani Mukherjee, Salman Khan na Sana Said. Sasa mi leo nataka niwaambie mambo ya nyuma ya kamera ambayo pengine ulikuwa uyafahamu kuhusiana na filamu hii. Jambo la kwanza usilolijua kuhusiana na hii filamu ni kwamba hii filamu ni ya kwanza kabisa kuandikwa na kuongozwa na Karan Johar. Yaani kwa lugha nyepesi, mwamba alikuwa na kismati, yani filamu yake ya kwanza kuandika na kuongoza ndio ikawa tobo lake, tena sio India tu bali duniani kote, na kumfanya ashinde tuzo kibao, kujipatia umaarufu mkubwa na kuingiza pesa kibao. Ukisikiliza watu wengi wanaoproduce filamu wenye mafanikio makubwa, utasikia wanakwambia safari yao haikuwa rahisi, yani kwamba waliproduce filamu kadhaa kabla ya kuja kupata mafanikio. Ila kwa Karan Johar yeye ilikuwa tofauti kidogo, kwani filamu hiyo baada ya kutoka tu ikamfanya apate mafanikio hayo. Jambo la pili ni kwamba filamu hii ya Kuch Kuch Hota Hai ilikuwa inspired na Shah Rukh Khan. Unaambiwa Shah Rukh Khan na Kajol walikuwa pia ni stars kwenye filamu ya Dilwale Dulhania Le Jayenge ya mwaka 1995 iliyoongozwa na Aditya Chopra, na Karan Johar alikuwa assistant director, lakini pia alipewa nafasi ya kuigiza kwenye filamu hiyo. Basi unaambiwa wakiwa kwenye set, Shah Rukh Khan akamwambia Karan Johar kwamba naye atengeneze filamu yake, na akifanya hivyo basi Shah Rukh Khan yeye yupo tayari kuwa star, yani main character kwenye filamu hiyo. Basi mara moja Karan akaanza kuandika story ya kimapenzi ya kati ya watu watatu, yani msichana wa kwanza ni tomboy, msichana wa pili yeye ni mrembo, yani wale slay queen, na watatu ni mvulana bisho fulani hivi asiyejali. Baada ya kuandika story hiyo akawa kama ameipotezea hivi, akaandika story nyingine inayohusu mwanaume mjane akiwa na mtoto wake, ila pia nayo akaiweka kapuni. Ila baadaye akapata wazo la kuchukua zile stori mbili na kuziunganisha na kuzifanyia modification na kupata hiyo story tamu kabisa ya Kuch Kuch Hota Hai. Ilipofika mwaka 1997, basi kampuni ya production ya baba yake na Karan Johar ikaingia mkataba rasmi na Shah Rukh Khan na Kajol kwa ajili ya kushuti filamu hiyo ya Kuch Kuch Hota Hai. Jambo la tatu ni kwamba mastaa wengi waliotazamiwa kuigiza kwenye filamu hii waliposhirikishwa kuhusu kukubali kuigiza kwenye filamu hii waligoma. Unaambiwa Karan Johar wakati anaandika script ya movie hii, kuna watu alikuwa amewatazamia wao ndio waigize kwenye filamu hiyo, ukiachilia mbali Shah Rukh Khan na Kajol. Kwa mfano, ile nafasi ya mdada wa tatu au tuseme Slay Queen ambaye uhusika wake ulipewa jina la Tina, inaelezwa kwamba Karan aliandika akitarajia nafasi hiyo aigize Twinkle Khanna, ila hata hivyo mrembo huyo alikataa dili hiyo. Karan hakuchoka, akajaribu tena kuwapa dili hiyo mastaa wengine kama vile Urmila Matondkar, Tabu, Shilpa Shetty, Aishwarya Rai, Raveena Tandon na Karisma Kapoor, ila hata hivyo wote nao wakakataa dili hiyo. Inasemekana kwamba Aishwarya Rai ndo msanii pekee kati ya hao aliyempigia simu Karan na kumweleza kwa nini hatoweza kushiriki kwenye filamu hiyo, ila wale wengine unaambiwa ilikuwa ombi linakataliwa juu kwa juu. Sasa unaambiwa Aditya Chopra na Shah Rukh Khan wakawa wameona jinsi Rani Mukherjee anavyoigiza kwenye filamu ya Raja Ki Aayegi Baraat ya mwaka 1996, ndio wakamsuggest kwa Karan Johar. Ikabidi Karan akubali tu kwa sababu alikuwa hana namna. Inaelezwa Karan hakuwa anaipenda sauti ya Rani, anasema ilikuwa nyembamba mno na inakwaruza, so alipanga kuja kuibadilisha wakati wa editing, yani achukue sauti ya mtu mwingine then aiweke iwe kama Rani ndio kaongea.
नहीं पापा, इस गहरी दोस्ती के पीछे कहीं ना कहीं गहरा प्यार छुपा है और मैं नहीं चाहती।
Hii huwa inafanyika sana kwenye masuala ya filamu, lakini baadaye akaamua kuiacha, na baada ya filamu kutoka, basi sauti ile ikawa ni kivutio sana kwa mashabiki wa filamu hiyo. Mastaa wengine wa kiume waliopewa dili ya kuigiza kwenye nafasi ya Amani kwenye filamu hiyo ni pamoja na Saif Ali Khan na Chandra Singh, ila hata hivyo nao walipiga chini dili hiyo. Ikabidi Karan amtafute Salman Khan ambaye naye mara ya kwanza aliomba pesa ndefu sana, ila baadaye akakubali kwa kusema atapokea pesa yoyote atakayopewa na Karan Johar. Jambo la nne usilofahamu kuhusu filamu hii ni kwamba production crew ilikuwa imejaa vijana wadogo wadogo ambao pia hawakuwa na experience ya kutosha ya mambo ya filamu. Ikabidi Shah Rukh Khan awe anaelekeza zile basics techniques za mambo ya filming. Filamu hii ilishutiwa kwa muda wa miezi 9.5. Inaelezwa pia ule wimbo uliobeba jina la filamu hii, yani wimbo wa Kuch Kuch Hota Hai, ulishutiwa kwa takriban siku 10. Jambo la tano usilofahamu kuhusu filamu hii ni kwamba ile soundtrack ya wimbo wa Kuch Kuch Hota Hai ilitengenezwa na Jatin Lalit na lyrics zake ziliandikwa na Samir. Soundtrack hii imekuwa moja ya soundtrack maarufu zaidi kutoka India na imepenya sehemu mbalimbali duniani kote na kuifanya itumike kwenye logo ya kampuni ya Dharma Production ambayo inamilikiwa na Karan Johar. Jambo la sita ni kwamba filamu hii wakati inashutiwa ilikuwa haijapewa jina. So kuna mtunzi maarufu wa nyimbo za filamu za Bollywood ambaye anafahamika kwa jina la Javed Akhtar, naye alikuwa amepewa dili ya kuandika nyimbo za filamu hii. Akiwa tayari ameandika wimbo wa Koi Mil Gaya, akasikia kuwa filamu hiyo imepewa jina la Kuch Kuch Hota Hai. Basi yeye akaona jina hilo ni la ajabu sana na la kipuuzi. So kutokana na jina hilo akaamua kujitoa kushiriki kwenye kuandaaji wa nyimbo za filamu hiyo. Hata hivyo, baada ya filamu kutoka na kufanya vizuri, unaambiwa alijuta sana baadaye na kusema angejua asingejitoa. Jambo jingine usilofahamu kuhusu filamu hii ni kwamba wakati wanashuti sequence ya moja ya nyimbo za filamu hiyo, Kajol alianguka wakati akiwa anaendesha baskeli na kuumia sehemu za kichwani na kwenye goti na kumfanya apoteze fahamu, na alipokuja kuzinduka akawa hana kumbukumbu vizuri. Sasa inasemekana Shah Rukh Khan akamtania na kumwambia kuwa yeye ni mwigizaji mchanga wa kike na hiyo ndiyo movie yake ya kwanza kufanya. Hata hivyo, baadaye kumbukumbu za Kajol zilirudi. Pamoja na yote, hii ndiyo filamu ya kwanza ya director Karan Johar ambayo title yake ilianza na herufi K, na filamu zake zingine nne zilizofuata nazo zikawa zinaanza na herufi ya K, na kutokana na jina lake linaanza na K, basi akapewa jina la aka K Joe. Asante sana kwa kufuatilia video hii. Je, wewe unapenda kipande gani kutoka kwenye filamu hii ya Kuch Kuch Hota Hai? Tafadhali niambie jibu lako kwenye comment. Kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali subscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare video hii. Tukutane tena kwenye video ijayo.